Siku ya Diwali.
तुम्हारे parents
Safari moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa kina Vijay.
से CM
Bwana mzee mzima anasema kwamba leo itakuwa ni furaha moja kubwa sana. Kwanza nitakwenda kuisurprise familia ya Vijay ya kwamba mfalme nimeenda na mtoto wa chifu minister.
वाले
Watashangaa sana. Kwanza watajiuliza nimejuana wapi na mtoto wewe na wewe mtoto wa chifu minister, maana wanajua vitoto viongozi wanalindwa sana.
कहा आपने
Binti moyoni pale kuna kauli akaizungumza akasema, silolijua. Jamaa akamuuliza umesema? Akamwambia namaanisha kwamba yani watashangaa baada ya kunipeleka mimi.
ये सब
Haya.
Oh my God, ये है।
Mungu wangu. Anasema nyimbo mimi naipenda.
छुटिया ना छुटे मुझसे रंग तेरा डोलना
Bwana mzee baba alikumbuka ahadi ya binti, alimwambiaje Vijay akishinda watafanya party.
बोलना बोलना माही बोलना बोलना बोलना
Anandi masikini ya Mungu anajikuta anaanza kumpenda binti, wakati binti mawazo yake anamuwaza tu maskini jeuri wake. Anandi anamuwaza binti, binti anamuwaza Vijay. Ndio maana kila siku mimi nasema kwamba usimuwinde anayewinda, maana yuko makini kinyama. Anandi anaikumbuka ile siku ambao walikuwa wanashabikia ushindi, yani siku ya jana walipokuwa wanashabikia ushindi juu ya mzee mzima ambaye wanamuita Vijay baada ya kufanikiwa kushinda.
ढोलना वे तेरे नाल जिंदड़ी बिता
Wakati muda huo binti anakumbuka viapo walivyokula yeye pamoja, walivyoapa yeye pamoja na Vijay ya kwamba hawatoachana mtu yote hata kama itokee nani atakuja kuwaingilia kati.
बोलना माही।
Haise. Mara ghafla break ya ghafla vipi?
Sorry,
Samani.
दिखाइए।
Hebu nionyeshe haujaumia? Wakati binti anamjali mshikaji, haise, jamaa anazidisha mapenzi maradufu kwa binti. Anaambia hujaumia?
हम ठीक।
Anaambia niko sawa usijali. Una uhakika? Ya, niko sawa.
Okay,
Sawa.
Sorry.
Samani. Safari iendelee. Hai bwana, tukiachana na yale tunarudi katika jumba la Chief Minister.
आपकी इस उम्र में सिर में दर्द, दिल में दर्द, खून में उबाल आना, इन सब का मिश्रण जो
Sasa shemeji mtu anamwambia kwa umri wako, kwa mshtuko uliopata, najua damu, yani moyo, mifupa, ngozi yako, sasa hivi kila kimoja kinafanya kazi kimpango wake.
इस राजयोग वाले पालती।
Akamwambia umeshaanza ujinga wako wewe shemeji.
तो देते तुम्हारा कान के नीचे एक जन्नाटा तार बजा
Inaonekana masikio yako yanasikilizaga kwa kupitia chini.
कि विजया इलेक्शन जीत गया,
Anasema Vijay amefanikiwa kushinda.
निर्दलीय विधायक
Lakini kushinda kwake sio kana kwamba kashinda ndo akamaliza kila kitu. Vijay anashinda lakini anaingia katika vita.
है ना, जिसके ऊपर उसको वोट मिला है,
Hivi ina maana wewe huwezi kuona kwamba Vijay kushindwa Vijay unakwenda kumuingiza kwenye matatizo?
हम उसका बर्बादी के लिए एक जोरदार प्लान बना रहे हैं, वो भी अचूक।
Haya, sasa Chief Minister anasema kwamba huu ndio wakati wa kuiandaa plani. Mara ghafla mama akaja.
बना रहा है।
Anaambia unaona sasa mtoto wako ameondoka, ameacha simu hapa.
तुम्हारी आंखों में धूल झोंकी जा रही है।
Ameondoka mbio mbio amekwenda kwa Vijay huko.
भाभी, आंखें बंद की कि आपके आसपास का बवंडर मचा हुआ है।
Tena uweze amini Vijay kapiga simu. Ambaye wewe Marekani, mbona mimi nashindwa kukuelewa?
भी आते हैं ना Wonder एक
Binti hajaenda huko unakotaka wewe. Binti ameondoka na mfalme. Na kama kaondoka na mfalme si ndio furaha zenyewe?
मंदिरा अपना फोन छोड़ के अनंत के साथ कहीं घूमने चली गई है।
Anaambia unaona sasa? Mandira ameacha simu na ameondoka na Anandi. Wameenda wapi kama hawajaenda kule kutembea na Vijay?
दोनों hero hero.
Akaambia wale wawili ni hero na heroini. Wasiwasi wako wewe uko wapi? Mtoto akiondoka na mfalme kama yule ni jambo la kushukuru.
है कि मंदिरा का फोन में विजय का फोन आया था।
Anaambia baada ya Mandira kuanza kuiacha simu yake, Vijay kapiga simu.
विजय का phone पर ये दोनों का तो झगड़ा।
Vijay kapiga simu? Lakini mbona wawili kama vile walikuwa wamegombana? Inakuwaje Vijay apige simu?
लाइए लाइए Vijay, देखते हैं का खिचड़ी पक
Hem, leta hiyo simu, leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Anasema acha nitumie mbinu yangu hii hapa nijue. Mnyamaze kimya, msiongee chochote, sawa? Mfunge midomo yenu.
के मुंह में भी।
Sasa acha nipige simu nione Vijay akiipokea simu atazungumza kauli gani. Tulia wewe. Akapiga afu anaweka loudspeaker. Simu ya Vijay inaita jina la Mandira.
Kwanza mzee baba akaangalia simu inaita Mandira na anapiga. Akawaza Mandira ananipigia simu. Akapokea. Alafu akasikilizia.
Hello.
Hello? Akaona mtu anajibu. Akajua ni trap. Mtego huu.
Mandira, हमने तुमसे कह दिया
Mandira, hivi nilikwambia mara ngapi? Si nishakwambia kata mazoea na mimi, mbona unielewi? Eh?
तो बार बार हमें फोन क्यों
Unanipiga piga simu ili weje? Nimekwambia kata mazoea na mimi. Alafu anakata simu pale pale. Alijua tu kategwa hapa. Baba akaona sasa yes, so unaona bonge la ushindi ile hapa. Eh? Huyu ni muuni bana.
माँ की तो मैया
Anamwona mimi nashindwa kuamini hicho ambacho ninachosikia hapa.
इक्का नौटंकी चल।
Sasa kwa nini alimpigia simu? Halafu sasa hivi anafoka. Anafoka ili weje?
विजय तो कह रहा है कि मंदिरा उसे फोन करती है।
वही तो कुछ है।
Lakini baba anasema inaonekana kutoka kuna jambo hapa. Kwa sababu anakumbuka siku Vijay alivyotoka jela, Mandela alimpigia simu na Vijay akakata. Sasa leo imekuwaje wakute missed call ya Vijay? Halafu wanampigia simu Vijay anajifanya kufoket hamtaki Mandira. Hapo kuna jambo linaendelea hapa. Wanakuambia siku zote aliiona dunia wa kwanza ameiona tu, na masikio hawezi akazidi kichwa siku hata moja. I say. Ai bwana, ni hatari mzee baba. Huku nyumbani watu ni shangwe fulu fulu shangwe mzee. Baruti zinachomwa tu mzee baba. Mama maskini ya Mungu anapotazama yuko katika wimbi la mawazo kinyama. Mume wake angekuwepo wangesherekea pamoja. Lakini yuko shemeji yake tu. E bwana, kwa sasa maisha yanakwenda kubadilika katika hii familia. Familia inakwenda kuwa ni familia yenye furaha.
शुक्रिया भाभी।
Lakini mzee baba alimwambia asante shemeji.
हम जानते हैं आपके लिए दिवाली मनाना आसान नहीं है।
Najua ya kwamba Diwali kwako wewe haiko sawa kwa sababu unamkumbuka kaka. Na ndio maana najua haiko sawa. Ila nashukuru kwa kuwa umetoka nje na uko pamoja na sisi. Ghafla wanasikia sauti ya mfalme imeingia.
अरे अनंत,
Anand,
happy Diwali,
happy Diwali, happy Diwali.
Happy
आराम से विजय stitches
Vijay taratibu, kuna jeraha huku.
Sorry sorry यार
Oh, samahani bana, unajua tena hujaumia sana.
यार उस दिन जब तुम्हें गोली लगी ना, हमने पूरी कोशिश की थी।
Anasema siku ile kati risasi napigwa, kamba wewe usijielezee chochote.
ही नहीं आया।
Mimi nakuamini wewe 100%. Wewe huwezi fanya upumbavu kama wewe unipige risasi wewe. Hicho ni kitu ambacho hakitawezekana. Yaani wewe unipige risasi alafu nipeleke hospitali. Wewe ulikuwa na wapi hiyo?
Happy Diwali,
Happy Diwali. I say. Haya. Kutana washikaji kama hawa waelewa, inapendeza sana.
Happy Diwali सब।
Jamani, happy Diwali watu wote.
और आप सबके लिए एक खास सरप्राइज लाए।
Lakini leo nataka niwaonyeshe surprise. Surprise?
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 और कौन आया तुम्हारे?
Umekuja na nani?
Hero या VIP?
Tuambie basi, ni hero au VIP? Akaambiwa ni zaidi ya VIP, tulia wewe.
हम लाए हैं हमारे साथ हमारी नई दोस्त।
Anasema nimemleta hapa mbele yenu, ni rafiki yangu anaitwa Mandira. Watu waliposikia jina la Mandira kwanza, mama akakumbuka Mandira ndo aliyemkata Vijay kibao, na maana kumbe alimpiga Vijay kibao alafu achana na Vijay aende kwa mfalme, si ndio? Unajua wanafamilia mpaka sasa hivi hawajui mchezo unachezwa na Vijay pamoja na Mandira, hawajui. Sasa binti ndo ameletwa kama rafiki mpya katika hii familia. Kwanza Vijay mwenyewe akashangaa, Mandira na mfalme, halafu mfalme ni swaiba yake, inakuwaje hapa? Eh? Inakuwaje hapa? Hii imekaakaaje hii? I say. Kwanza haamini. Mandira mwenyewe kwanza haamini. Hichi ambacho anachoona hapa haamini bado.
Mandira,
Mandira,
ये है विजय, हमारा सबसे अच्छा दोस्त,
huyu ni Vijay, rafiki yangu bora. Unamtambulisha mtu kwa hekalu lake. Kazi unayo.
साधना भाभी,
Huyu hapa ni Sadhna Bhabi.
ये जो बिजी है फोन पे अंगद,
Huyu anayezungumza na simu anaitwa Angad.
Agastya and
Huyu ni Agastya, huyu ni Vasu.
अभी घर वालों को भी हमारे और मंदिरा के रिश्ते की सच्चाई नहीं पता।
Sasa mzee mzima anasema huyu jamaa wangu hajui kama Mandira na familia na mahusiano. Na hata nyumbani pia hawajui kwa sasa kama bado tuna mahusiano na huyu. Binti anasema nashukuru sana kwa kuiona hii familia, hii ni familia bomba. Tena ni familia njema. Vijay
के कैंडिडेट को हराया है आपने।
anasema kwanza mimi niseme tu hongera kwa ushindi uliweza kufanikiwa kushinda, maana ulikuwa unapambana na babangu mdogo, hongera sana. Nimekuja nikupongeze kwa ushindi huu. Mzee mzima anapatiwa mkono na mtoto wa kike. Kwenye kidole chake kuna pete ya goldi. Ina mamilioni ya pesa hiyo baba. Pesa ya cheni ya gharama hiyo. I say.
चाचू, वंशीगढ़ के ग्राम प्रधान का फोन है।
Ba mdogo. Anaambia wale vibana wa upande wa pili kule wanapiga simu, akaambia ngoja nizungumze nao mara moja. Akaambia mna shida. Ikabidi Vijay atoke na simu azungumze. Mandira akaona ndio nafasi ya pekee, Vijay ametoka na simu ndio nafasi ya pekee, subiri. Binti akageuka.
Washroom का है?
Jamani, bafuni ni wapi? Njoo nikupeleke. Kajifanya haijui nyumba kabisa. Game gani linachezwa hapa? Tunarudi huku upande wa pili.
दिन से रात होने को आई है, आपकी अभी तक लौटी नहीं है।
Sasa mama anasema usiku saizi mtoto wako hajarudi mpaka sasa.
पूरा
Akaambia si yuko na mfalme, hata akimaliza siku nzima kule kuna shida gani?
ये ना, ये लीजिए, जाइए और जाके घर में छुड़ाइए।
Emsema kwanza kula hii.
जाइए जाइए, लीजिए लीजिए।
Shika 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 uende nyumbani. Niende nyumbani nikafanye nini? Unataka mimi nishangilie na watu hapo? Wewe ukoje?
जी हम एक बार मिल लेते हैं, मिल के बात कर।
Sasa huko Vijay anazungumza na simu.
हाँ, आप कल घर आ जाइए।
Anaambia usio na mashaka, wewe nyumbani njoo. Hey, wewe kavutwa chemba mzee. Nini? Wanapelekanaga kibabe hawa.
बहुत बहुत
Ambeni uwezi amini nimefurahi. Yaani hao ni mataira eti. Yaani hao wanajifanyaga, wanajifanya. Sasa sijui mfalme siku akisanuka kwamba anachezewa karata basi itakuwaje?
क्या कर रही हो?
Unataka kufanya nini?
कोई देख लेगा।
Tutaonekana.
तो ना
Kwani tukionekana shida iko wapi? Mimi nilikumisi bana. Alafu sasa isitoshe tena pia
हमने अपने आप को कैसे रोका है हम ही जानते हैं।
nilikwambia najua cha kufanya mimi nakijua.
पहले भी बहुत मुश्किल था।
Sasa unajua kabisa mimi nakupenda.
Finally ये ना,
Akaambia mwisho wa siku umefanikiwa kuweza kushinda. Lakini sasa Vijay, upumbavu tunaofanya mwisho wake ni nini sasa?
ताकि हम जब चाहे जहां चाहे
Kwa sababu kile tulichokuwa tunataka tumefanikiwa kukipata. Kwa sasa wewe ni kiongozi. Lakini sasa vipi kuhusu upande wetu mambo ya mohabati?
क्या
Nini? Mvuta tena.
इस दूरी ने लगता है तुम्हें और ज्यादा बेशर्म बना दिया।
Anaambia na maana wewe huoni hata aibu unamvutavuta kiongozi wako. Kaletwa kwanza chemba mzee kitandani. Habari ya kiongozi ni kule ofisini, sio hapa nyumbani. Ukiwa hapa nyumbani wewe ni bwege tu kwangu. Wakati muda huo mfalme anapita pita tu mzee baba, anaangaza angaza macho tu pande hizi zote. Aisee, anaitazama tazama hii nyumba. Huku sasa mzee mapenzi mubashara. Niburuze upendavyo ila usinichubue tu. Aisee. Bwana mzee mzima mfalme akawa anakuja huku taratibu bablai. Huku ndiko Mandira mahali aliko na alikomkumbatia Vijay. Akiwafuma hapa mimi sijui itakuwaje. Bwana kumbuka katika hii ardhi ya Koshenpuri final say ni mzee mzima ambao wanamuita mfalme. Mfalme akisema kiongozi fulani simuhitaji katika ardhi yangu, hakuna pingamizi, ni unatenguliwa tu chap. Wakati muda huo amesimama pale Mandira akamsukuma Vijay chap.
आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
Sasa huku unafanya nini tena?
Time हो गया,
Ba mdogo, muda ushafika.
को ढूंढ रहे थे।
Anasema namtafuta Mandira, namtafuta Vijay.
आप चलिए। आपको
Akaambia basi usio na mashaka, twende. Ikabidi awatoe. Alipowatoa tu Mandira pamoja na Vijay, huyu hapa
बच गए।
ameondoka.
तुम्हारे दोस्त को हम दोनों के बारे में सब सच पता चल जाता।
Rafiki yako anatakiwa ujue ukweli kuhusu sisi.
हमें ना बहुत बुरा लग रहा है।
Anasema nahisi atajisikia vibaya sana.
सबसे अच्छा दोस्त है।
Ni rafiki yangu mzuri eti Anandi.
अरे
Nikimweleza ukweli mapema itakuwa sio poa.
बात नहीं
Anaambia sasa Vijay, tutakaa hivi mpaka muda gani?
ना, वक्त आने पर ही।
Hatutawaambia ukweli ya kwamba mimi na tuna mahusiano mpaka muda gani?
वो तुम्हारे इतने अच्छे दोस्त हैं,
Huyu ni rafiki yako mzuri kama ulivyoweza kuniambia. Yapaswa ajue ukweli haraka kuliko kuendelea kumficha.
इसे ही तो दोस्ती कहते हैं, है ना?
Si ndio hivyo?
Hi Tejaswini ji, wish you very very happy.
Eh, dada. Sasa nimefurahi sana, nimekuja nikutakie happy Diwali. Akaambia unajua nini?
Wish कर दिया Diwali
Nimekumisi tu nikasema tu nije nikuwishi happy Diwali.
से।
Unajua kumuwishi princess ni jambo la Naomba pokea zawadi yangu basi tafadhali.
रख लीजिए।
Pokea tafadhali. Alafu
सोचा है आप
nilikumewaza nikasema niombe selfie moja na wewe. Selfie?
से बात कर,
Akaambia yeye, kwani kuna tatizo gani? Kuzungumza na wewe imeshakuwa ni tabu kwani?
ऐतिहासिक पल।
Please nakuomba, najua ndio ni binti wa kifalme lakini selfie moja tu.
ठीक है, लेकिन थोड़ा जल्दी।
Haya piga basi lakini haraka.
Aunty ji.
Oh, Auntie G. Hey, jamaa anapiga selfie anashangaa ameondoka ghafla. Anacheki hiyo picha. Anashangaa binti haonekani vizuri. Aya. Hii nini sasa? Tunarudi huku upande wa pili, mambo ya ibada ndio tayari yameshaanza. Agastya pamoja na baba yake mdogo, yani pamoja na mtoto wake sasa, na wanashiriki ibada kama kawaida. Mnashika tali wawili wawili. Ndio hivyo inavyokuwa mzee. Bwana mzee mzima mfalme akawaza kwa haraka haraka. Yeye atashika tali na nani? Akashika tali, kabidi washike yeye pamoja na Mandira. Alafu macho ya Mandira anamwangalia Vijay. Vijay naye pia akasapoti, akaweka mkono katika mkono wa Mandira. Basi wakalishika tali wakiwa watu watatu mzee baba. Bwana, sikwambie mtu hii picha ukisikia homa ya jiji, basi ndio hii hapa. Oho. Lakini usisahau ya kwamba nakuja kulifunika kombe la mwanaharamu na mashine wanaita Mira Deal.
चाचू
Baba. Hey.
लग गई है, मिठाइयाँ, dry fruits, पटाखे, क्या क्या उपहार आ रहे हैं।
अगर जगह कम पड़ जाए ना तो मेरे कमरे में भिजवा देना।
Basi wanaambiwa huko nje mambo yameshakuwa ni kem kem, mazawadi yameletwa ya kutosha, watu ni shangwe. Anasema vitu vyote viingizwe ndani, hamna kinachoharibika. Huu ni muda wa chakula kwa sasa. Haya.
अरे उपहार हम अपने लिए नहीं रखवा रहे, हम जानते हैं लोगों का उपहार देने के पीछे इरादा क्या है। विधायक एमएलए से अपना काम निकलवाना।
Anasema najua nini maana kubwa ya kuwa kiongozi wa nchi.
काम
Ukiwa kiongozi wa nchi ni lazima uwasikilize wananchi, haijalishi kwamba ni muda gani.
रखवा रहे हैं ताकि बाद में आसपास के अनाथ आश्रम
Labda pia niseme kitu kimoja. Nitaanzia sehemu moja wanaita ashram. Ne basi emka kwanza tupate chakula, mengine atafuata baadaye.
खाना खाओ।
हमारा दोस्त एमएलए बन चुका है
Unajua wewe ni rafiki yangu na urafiki wetu umetimia.
हमारे लिए।
Na pia nakumbuka umeshinda hii kwa ajili yangu.
हुआ है,
Akaambia nilikuahidi Anandi lazima nitashinda.
इसलिए हम विजय
Na sio kwamba kwa ajili yako tu. Vijay ameshinda huu ushindi kwa ajili ya kaka. Masuala ya siasa na mimi wapi na wapi.
तुम्हारी जीत का श्रेय हम लेना चाहते हैं पर ले नहीं सकते।
Basi mzee baba alimwambia ushindi wako ni ushindi ambao ulikuwa ni tegemezi na haikuwa rahisi kufeli katika ushindi huu kwa sababu kila jambo lilikuwa linajionyesha na liko wazi.
की थी
Unajua kipenzi cha watu ni kipenzi cha watu. Na huyu mtu alikuwa anakupinga wewe kwa njama mbalimbali kuhakikisha kwamba unafeli, lakini Mungu amesimama na wewe.
कुछ पता चला कि वाकई पंकज चौधरी ने किडनैपिंग करवाई थी या नहीं?
Anasema vipi haujafanikiwa kupata taarifa zote kuhusu Pankaj Chaudhary baada ya kuiteka hii familia ilikuwa kuwaje? Hivi unajua mimi nikigundua mtu anaweza kuiteka hii familia sitamwacha salama. Mfalme anatoa ahadi hiyo. Tunarudi huku pande pili, mfalme wakati chief minister anakunywa pombe, mara mke wake amekuja kadaka kadaka piga ile pombe.
साहब आप
Sasa kwa nini unakunywa pombe? Anaambia nakunywa pombe ni furahi kama unavyofurahi wewe. Mtoto wako mpaka sasa hajarudi hapa nyumbani, yuko na huyo mfalme. Nini kinachoendelea?
वाह, आप धूल झोंका है
Eh? Nilijua tu ya kwamba mtoto huyu hajaondoka kwenda kuzurura na mfalme, amekwenda kwa kina Vijay. Mbona uniamini ninachokwambia?
यहाँ पर बड़े आराम से।
Yaani wewe umekaa unakula pombe, umetupumzika, umefurahia, mtoto wako yuko kwa Vijay, unategemea nini?
ने हमसे हमरा कौशलपुर का सीट चुराया है,
Anasema kama kweli mtoto wangu ameondoka na ameelekea Kosalpuri, basi tayari atakuwa ameshanikosea sana.
बेटी नहीं चुराने देंगे हम।
Huyo hatakuwa sio mtoto wangu tena, atakuwa ni msaliti kwangu tena kwa asilimia kubwa.
ना अपनी जिंदगी
Siwezi nikakubaliana na huu upuuzi kabisa ambao utakayeendelea hapa.
मंदिरा की तरफ आंख उठाकर
Haiwezekaniki Mandira afanye kitu cha kipuuzi kama hiki na kuondoka kwenda kule upande wa pili, ni kitu ambacho hakitowezekana.
वादा है।
Hichi ni kiapo ambacho naapa ya kwamba nitamnyoosha huyu mtoto apenda asipende. Bwana, kumbuka na katika episode ya 46 tuende katika episode ya 47. Tujue ni kitu gani ambacho kitakachofuata katika moto unaoita Sam, sauti ya mfalme inazidi kurindima kama kawaida. Twende sambamba, hii hapa.